Wewe ndio umeruka kwa chungwa. Sasa unaona ati sasa uko kwa mzee, ati sasa unatetea. Wakati mlikubaliana na mzee, mzee mlielewana naye broad based, mlielewana 10 agendas. Kwa hizo 10 agendas hakuna moja yenye imesucceed. Yenye imesucceed ni ya kuua watoto bado, na kuteka watu nyara bado, na matusi bado, na kurandaranda. Hiyo ndio imesucceed, na kuibia wananchi. Saa hizi wenye wako kwa serikali, wenye walikuwa wanakupiga mawe, wanakurushia, ukiwarushia tear gas, sasa saa hizi ndio wako karibu na wewe, wewe unaona tu basi uko sawa, na pia wanashangilia, hata hawana aibu. Mimi nataka niambie mzee mwingine akahapo hivyo Kisumu hapa hivi, anaitwa Oburu Odinga, hata kuongea peke yake ni shida. Akienda paka lazima watu wakuwe kando, wakati anaongea anaweza simia anguke. Sasa paka lazima akuwe na supporters. Mr. Oburu, Raila amekuwa kwa hiyo chama, na wakati Raila alikuwa pale, wakati moto ilikuwa inawaka, alikuwa na akili ya kupoesha hiyo moto. Hakuwa anaenda mbio mbio ya kufukuza watu kwa chama. We umetoa mamlaka wapi ya kufukuza watu kwa chama? Kwanza wewe haujachaguliwa, wewe ni acting tu, bado umeshikilia. Wewe hujachaguliwa. Ni sheria gani yenye inasema ati mwenye ameshikilia nafaa afukuze wenye ako kwa chama? Wewe umesoma wapi hiyo katiba yako ya chama yenye inasema hivyo? Hiyo ni ujumbe kwa Oburu Odinga. Kuna mama ingine iko huko inajiita ati Gladys Wanga. Hiyo nayo ndio imekosa mwelekeo. Haya, kuna mwingine hapa hivi anajiita ati Junet, ni Oria. Wajaluo muna watu wa kupea kura huko, ndio mwende mchague Oria kuja aanze kuwasumbua. Mimi ni kitu nauliza tu ndugu zangu, nyinyi ni mashemeji. Hamuna watu wa kupea vitu huko ndio mpea Oria, na ndio sababu Oria ndiye alifanya hata Raila hakukalia kiti, na ukweli ukakuja ukafichuka. Na bado wenye wako kwa broad base wanaona tu hiyo ni uongo, hiyo ni uongo, na ukweli unaonekana tu ndio huyu Junet Mohamed. Yeye alikuwa anaitana na Chebukati, wanaitana na Ruto, anasema tufanye aje hii kitu. Huyu huyu Junet Mohamed ndiye ametumika kusaliti mzee, ametumika kusaliti chama, na bado mmemweka kwa mwili, mnasema ati sasa tuko broad based. Mimi naambia mfunguke macho. Hawa vijana mwenye mnaona wakipiga kelele hawa wako kwa haki, wanapigania wananchi. Edwin Sifuna, wewe uko sawa. Babu Owino, wewe uko sawa. Osotsi, wewe uko sawa. Orengo, mko sawa. Kwa sababu gani? Mnapigania wananchi. Nyinyi hamyuko kwa mambo ya giza, lakini wenye wako kwa giza wanaona tu watu wako sawa. Mimi nataka niulize wenye wanasapoti wale ile group saa hizi hapa, kama wanakuwa kwa mtandao wanafuatilia mambo yenye inaendelea, ni nini wanaona hii Kenya? Maandamano ni hapa tu Nakuru ndio sijaona, lakini ukienda Nairobi wanaandamana, ukienda Mombasa wanaandamana, hata Kisumu kwenyewe wanaandamana, ukienda Kakamega wanaandamana. Wanauliza kwa nini wamemtoa, lakini wenye wako hapa hawaoni, wenye wanasupport hawaoni, wanaona tu watu wako kwa serikali kabisa. Mimi kitu nawaambia, ya Ruto haiendangi bure, mtakufa kama kuku, haiendangi bure. Wakati mtamdambu mruke, nawaambia mtakufa. Mimi narudia kuambia hapa, mtakufa. Kwa sababu gani? Ni mkataba mlikubaliana naye, mtupe. Msipofanya hivi, sasa next ni nini? Si ni kunyongwa tu, kupelekwa kwa sufuria, kupigwa, kukulwa na kukunywa damu. So kitu nasema ndugu zanguni, tusidanganyike. Tukiwa hapa tusidanganyike, tufuate mwelekeo, twende penye upepo iko, tusiende penye tunaona ati sasa tuko kwa serikali ndio sasa tuanze kupiga makofi. Serikali ya kunyanyaza wananchi. Serikali hakuna kitu inasaidia hapa. Mlidanganywa hapa. Yaani kuna uongo yenye unaona tu hii ni uongo. Yaani uongo tu inakuja kwa meza na bado unapiga makofi. Unasema iko sawa. Juzi nikasema hapa mambo na Nyota Fund. Nyota Fund vijana wanadanganywa. Nikauliza hapa swali, nani alipata Nyota Fund hapa? Hakuna mwenye aliamuka hata mmoja. Na bado mnapiga makofi ati iko sawa. Wakati Ruto amekuwa huko Garissa, kijana akitaka kumrukia, ni Nyota Fund kazi, walikuwa wanapinga hiyo Nyota Fund kwa sababu aliona hiyo ni uongo. Pili, Nyota Fund hiyo pesa sio ya Ruto, hiyo pesa ni ya World Bank, na hiyo pesa inafaa itengeneze vitu zenye zinaonekana, si atengeneze mabarabara ndio vijana sasa waandikwa hapo hivyo ndio wapate kazi hapo. Ndio sasa mnadanganywa hapa ati 22,000, ati mnapewa 22,000, 22,000 ya uongo. So kwa hivyo Ruto anatafuta mbinu venye atakaa kwa kiti, yeye anatafuta mbinu venye ataendelea kuibia wananchi, na ile wenye anampinga wanajua ile uongo yenye iko pale. Nataka niwaambie ndugu zanguni, jana Oburu Odinga huyu si alikuwa anatusi Gachagua?
Jana, lakini si wamekuwa wakiagiana, nini story gani wamepiga baada ya kuagiana? Sisi hatujui. So kitu nitasema ni kitu moja. Sisi wa chini tusifuate upepo. Sisi wenye tuko chini tusifuate upepo. Oburu Odinga na Gachagua jana wamekuwa pamoja, chenye wameongea sisi hatujui. So sisi hapa tutaishi kuumana ati tuko kwa serikali, ati tuko kwa serikali. Hakuna serikali yenye tuko ndani, hiyo ni uongo. Western, mtu mwenye mnaona ata ana support serikali huko huko, huyo mtu anaenda one term, ambaye ni Barasa. Yeye ndiye alikuwa juzi akakuwa na press, ati sasa anasema ati wamefanya vizuri, ati wamemuondoa sijui nini. Ndio ujue sisi saa ingine Waluhya tumekaa kama mazombi, yani tunataka tu kutumika. Ferdinand Barasa, wacha kukaa kama mtu mwenye ujielewi, na tunajua kwamba wewe ni one term. Project zenye unaendeleza hizo hata hujasongesha, ni Oparanya ndiye amefanya hiyo kazi. Ni Oparanya amefanya kazi hata kushinda William Ruto. Tuseme tu kweli.